Mbinu tano za kuishi na mwanaume asiyejali. Kama utakuwa umeridhia kuingia katika mahusiano ama ndoa na mwanaume asiyejali, basi tumia mbinu hizi tano kuweza kudumu au kuweza kuishi na mwanaume ambaye sio mwanaume ambaye anajali mwanamke. Kwa hiyo kuna mbinu tano za kuishi naye huyo mwanamke. Mbinu ya kwanza kabisa ni vizuri zaidi kutambua tabia zake. Yaani kama umeingia katika mahusiano au umeingia katika ndoa na mwanaume asiyejali, mbinu ya kwanza kabisa hakikisha unatambua tabia zake. Na pia mbinu ya pili, kuepuka kujilinganisha na mahusiano ya watu wengine ama ndoa za watu wengine. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ya kuishi na mwanaume ambaye asiyejali. Na pia mbinu ya tatu ni kuepuka kuwekeza hisia kwake moja kwa moja, kwa sababu utajikuta unateseka sana. Kwa hiyo epuka kumpa hisia zote yeye huyo mwanaume, kwa sababu utakuja kuteseka. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya mbinu ya kuishi na mwanaume asiyejali. Na pia mbinu ya nne ni mbinu ya kuwasiliana naye kwa ufasihi, yani kwa ufanisi, sio unamkaripia, kwa sababu mwanaume ambaye asiyejali anapenda kunyenyekewa na kusikilizwa. Kwa hiyo kuwasiliana naye kwa ufanisi ambao hautomkwaza. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ya kuishi na mwanaume asiyejali. Na pia mbinu nyingine ya mwisho kabisa ni mbinu ya kujihudumia wewe gharama zote ambazo zinahitajika kukupendezesha wewe hapo, kwa sababu mwanaume asiyejali huwa hatoi hela. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo unatakiwa uweze kuishi ikiwa utakuwa umefunga ndoa ama upo katika mahusiano na mwanaume asiyejali. Kwa hiyo hakikisha unafahamu kutumia hizi mbinu tano ili uweze kuishi na mwanaume asiyejali. Kama unahitaji kupata ushauri ama vile za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.